Gachagua ameipongeza sekta ya majani chai kwa kutekeleza mageuzi ambayo yamechangia ongezeko la mapato ya majani chai kutoka bilioni 138 mwaka 2022 hadi bilioni 180 mwaka 2023. John Matava na maelezo zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anasema matokeo bora yanayoshuhudiwa katika sekta ndogo ya majani chai nchini yamechangiwa na mageuzi muhimu ya kisheria yanayoongozwa na utawala wa Rais William Ruto.
We want the subsector to support socio-economic transformation of lives as promised under the Kenya Kwanza Plan, which the people of Kenya voted for when they elected President William Ruto.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya utendakazi wa majani chai huko Tea House Nairobi, Gachagua alibaini kuwa kutokana na uzalishaji mkubwa, mapato ya chai yamepanda hadi shilingi bilioni 180 mwaka wa 2023 kutoka shilingi bilioni 138 mwaka wa 2022.
I wish to congratulate the Tea Board of Kenya, the Kenya Tea Development Agency Estates and smallholder farmers for earning our country a record 180.57 billion Kenya shillings in the year 2023.
Gachagua aliongeza kuwa utawala wa Rais William Ruto unaendelea kusukuma zaidi mapato ya chai huku akidhamini juhudi za halmashauri ya chai ya Kenya na wadau wengine wa sekta hiyo kwa kujitolea kwa ushirikiano wakati serikali inaendelea kupanga upya sekta hiyo.
We are systematically addressing key issues that increase the cost of producing and processing tea up to the market level. For instance, I've engaged the KTDA Management Service, the Tea Board of Kenya and relevant stakeholders on dealing with glut to avoid loss in value of unsold tea.
John Matava, Look Up TV.